Nitoe wito kwa wananchi kujitokeza kwa wingi kwenye maonyesho haya ambayo leo ni siku ya tatu. Maonyesho haya ni ya siku 7. Mna nafasi ya kila siku kuja hapa ndani. Tena hili sasa imegeuka kuwa soko Arusha. Wala wajasiriamali wale, kuna mabanda bado yako pale yana nafasi, njoeni muweke bidhaa, fanya na biashara huku mnaonyesha ubunifu wenu mlioutumia. Nataka nijue kipindi hiki cha nataka tuone kipindi hiki cha siku 7 wananchi mkishiriki kuja kuona na kushiriki na kusikia yanayo namna mzuri ya kuanzisha miradi, namna mzuri ya kutumia utaalamu kwa maana teknolojia, ili pia na nyie muweze kuanzisha miradi hiyo. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwenu wananchi wa mikoa ya kaskazini kwa kuwaletea maonesho haya hapa, na kwa namna mlivyoshiriki, ninaamini katika siku 7 hizi mtaweza kujifunza mengi, na baada ya kujifunza mengi, kila mmoja sasa atakuwa na mpango mkakati wa kwenda kuanzisha miradi, kwa kuwa sasa mtakuwa mnajua mitaji inapatikana wapi. Ndugu washiriki, tathmini za mara kwa mara zinazofanywa na serikali kuhusu utendaji wa mifuko na programu za serikali za uendeshaji zinaonyesha kwamba mifuko hii na programu hizi zimechangia sana kwa kiwango kikubwa katika jitihada za serikali za kukuza uchumi na kupunguza umaskini. Programu na mifuko hii imesaidia sana kuweka mazingira wezeshi yaliyowezesha wananchi, hasa wajasiriamali wadogo, kuweza kupata mitaji au mikopo yenye masharti nafuu ambayo imewasaidia kuanzisha shughuli za kiuchumi na kujikwamua kwa umaskini. Takwimu zetu ndani ya serikali zinaonyesha kwamba katika kipindi cha miaka 5 kuanzia mwaka 2015 mpaka mwaka jana 2020, mifuko na programu za uwezeshaji za serikali zimewezesha kutoa mikopo yenye thamani zaidi ya trilioni 2.22 na kuwanufaisha watu zaidi ya milioni 4.9. Lakini pia wale wenye taasisi zile zaidi ya taasisi 5499 zimenufaika katika kipindi cha miaka 5. Nataka niwahakikishie katika kipindi cha miaka 5 hii kuanzia 2021 mpaka 2025 tutahakikisha tunavuka viwango hivi vya miaka 5 iliyopita kwa kuwawezesha Watanzania, wananchi ambao mmeamua kufanya kazi za ujasiriamali, ili muweze kuboresha uchumi wenu na muweze kushiriki. Yangu sasa ni kwamba maonyesho haya yatawezesha wananchi kufahamu yale yote ambayo tumewakusudia: elimu, upataji wa mikopo, lakini pia masharti na vigezo vinavyotakiwa kuzingatiwa ili kuwezeshwa, nayo pia mtayapata kule, mtajifunza namna mzuri. Nimefurahi pia kuona taasisi mbalimbali za serikali na sekta binafsi zimeshiriki sana katika maonyesho haya na zinatoa mchango mkubwa katika kuwezesha wananchi hasa wajasiriamali kupata elimu, lakini na mikopo na masharti ya kupata mikopo hiyo. Nataka nihimize taasisi zote zilizoshiriki maonyesho haya mtoe huduma zenu kwa ufanisi ili wananchi waweze kupata majibu ya changamoto mbalimbali zinazowakabili katika shughuli zao za kiuchumi na kujiongezea kipato, hasa zile changamoto zinazohusu masuala ya uzalishaji, masoko, ufungashaji bora wa bidhaa, huduma za fedha, elimu yenyewe ya ujasiriamali na teknolojia. Naendelea kuhimiza Baraza la Uwezeshaji ambalo pia liko ofisi yangu ya Waziri Mkuu kuendelea kutekeleza jukumu lake la kuratibu mifuko na programu zote za uwezeshaji ili kuhakikisha Watanzania wote nchini wanazipata fursa hizo ili wapate mafanikio yao. Mifuko na programu zote za serikali za uwezeshaji kiuchumi zifanye tathmini ya shughuli zenu ili kubainisha manufaa ambayo wananchi wanapata kutokana na huduma zenu sambamba na changamoto zilizopo, ili sisi serikali tuwe wa kwanza kufanya marekebisho hayo ili wananchi wetu wanufaike. Programu hizi zikiendelea na uwezeshaji, tunaamini ubunifu kwa Watanzania utaongezeka, utengenezaji au uzalishaji wa bidhaa kwa watu kwa wajasiriamali utaongezeka, mahitaji ya watumiaji wa bidhaa utaongezeka. Jambo kubwa ambalo sasa limebaki ni kutangaza nchi na bidhaa tunazotengeneza ambazo pia zinanunuliwa mpaka nje ya nchi. Nimepita kote huko, kila nikishika bidhaa sioni mahali ambako bidhaa hiyo inaitangaza nchi. Nimeona tu Arusha Tanzania, lakini bado haitoshi.
Andika kama ni kifaa kimetengenezwa, andika made in Tanzania, kimetengenezwa Tanzania, pamoja na anwani ya Moshi. Andika kama imetengenezwa nchini, made in Tanzania. Kama ni bidhaa, nimeona pale mtu mmoja tu ameandika a product of Tanzania. Nataka niwaambie, nchi ya China ilijitangaza duniani kote, kila kitu chao waliandika made in China. Kila walichotengeneza walikuwa wanaandika made in China, hata kisu made in China, hata majani hiyo product of China. Spoko walikuwa wanaandika spoko ile made in China, na ikajulikana sana duniani kote. Ili mradi wa Tanzania tumeamua kuitangaza nchi yetu, kutangaza fursa za nchi yetu. Nataka niwaagize sasa watu wa uwezeshaji mnaowahudumia wajasiriamali wadogo, waelekezeni kuandika bidhaa hiyo imetengenezwa Tanzania. Najua itakuwa imetengenezwa Hanang, andika hapo kampuni hii iko Hanang, sanduku la barua hilo Manyara, lakini chini huku mwisho kabisa wa karatasi andika a product of Tanzania, au imetengenezwa Tanzania au namna yote, lakini Tanzania ipate heshima yake. Kama mtu ananunua anaenda nayo huko nyumbani kwake, ajue kwamba hii ni ya Tanzania. Au watalii wanaokuja akinunua, akienda wakati wote akiona chini pale, hii imetengenezwa Tanzania. Hayo ndio sasa nafasi nyingine ya kutangaza bidhaa zetu na kulitangaza taifa letu. Tufanye hilo na tuzingatie wajasiriamali wote. Ndugu washiriki, nimefahamishwa pia na waandaaji kwamba maonyesho haya kutakuwa na madarasa mbalimbali ya kuelimisha namna ya kuanzisha biashara, kuongeza ujuzi, lakini pia ubunifu na teknolojia mpya. Leo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana SIDO. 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 Huko kote nilikopita huko nikiuliza mradi huu nani amekuwezesha? SIDO. Taaluma hii umeipata wapi? SIDO. Kila nikiuliza SIDO. Kwa kweli naomba niwapongeze sana SIDO toka Viwanda Biashara kwa kazi mzuri mlioifanya ya kuwaelimisha wajasiriamali wetu na kuhakikisha pamoja na elimu, lakini wanamalizia kwa kuanzishia miradi. Hongera sana SIDO, popote tuwapigie makofi SIDO. SIDO mmeonyesha mfano mzuri wa kuwapa elimu wajasiriamali, lakini mnaishia kuwapa na mitaji na kusimamia. Na nimeona kazi yenu mzuri na bidhaa zinazozalishwa. Sasa hatua inayokwenda ni ile niliyoiagiza hapa, bidhaa hiyo lazima ibandikwe karatasi inayoonyesha kwamba hii imetengenezwa Tanzania. Nimeona bidhaa nyingine waweka na bendera vizuri, wewe weka tu na bendera hiyo, lakini bado sisitiza na Tanzania ili wahusishe Tanzania na bendera, wajue kama bendera hiyo ni ya Tanzania. Bendera ziko nyingi zinafanana fanana kwa rangi. Na sasa SIDO, wengine muige kutoka SIDO wanavyofanya kuelimisha wananchi. Hayo ndio malengo yetu. Nikiwa namalizia, naomba kutoa maelekezo mahususi ambayo serikali yetu ya awamu ya tano ingependa zingatiwe. Na uzingatiaji huu ni zile hatua mbalimbali zinazochukuliwa na mifuko na taasisi mbalimbali zinazowezesha wananchi. La kwanza, wananchi watakaofanikiwa kupata mikopo au kushiriki katika programu za uwezeshaji, muwe waaminifu katika mikopo yenu na kutumia vizuri fedha mlizokopa na kutumia vizuri ujuzi wa kutengeneza bidhaa hiyo ili bidhaa hiyo iweze kuwa na thamani. Watakaofanikiwa kupata mikopo waitumie vizuri na kurejesha kwa wakati ili waweze kukopa tena na pia kutoa fursa kwa wengine kuweza kukopeshwa. Ya pili, wananchi wote na hasa wajasiriamali ninawaasa kuondokana na dhana potofu kwamba mikopo inayotolewa au kudhaminiwa na serikali haipaswi kurejeshwa. Lakini hapo hapo ile dhana aliyoeleza Mwalimu Nyerere aliyekuja hapa, Bwana Bosco Charles Oscar Nyerere amesema watu wengi hufikiri mikopo wanaipata tu wenye nazo. Hapana, kila mmoja mwenye nia, mwenye mpango wa biashara anapata mikopo. Tatu, Kunatakiwa kuendelea kutolewa elimu ya kutosha kwa wajasiriamali kuhusu masuala ya fedha na mikopo. Elimu hiyo kabla ya kupewa mikopo, elimu hiyo baada ya kupewa mikopo, lakini pia hata baada ya kurejesha kwa kupata mrejesho wa biashara walioifanya. Lengo letu ni kuwaandaa watu wetu wanaokopeshwa kwa ajili ya kufanya biashara kitaalamu na kupata tija, na sio kufuata mazoea kama ilivyokuwa awali. Mtu anakopa, akishatoka kwenye mkopo hela yuko mfukoni, kabla hujaenda kuanza biashara unaanza kujichana kwanza kituo cha mabasi hapo. Yaani umechukua hela ya mkopo, kabla hujafika nyumbani kuanza biashara unaanza kutembelea kituo cha mabasi hapo, unaanza kujichana, utakuwa umeshapoteza mtaji. Kwa hiyo hilo swala la elimu ni muhimu sana. Lakini nne, naiagiza mifuko yote na programu zote za uwezeshaji kwa wananchi ifanye tathmini ya shughuli na huduma zake kama kweli mnapata mafanikio, ili mjue pia na changamoto zinazowakabili wateja wenu, lakini pia mjue maeneo yote yanayohitaji uboreshaji kwa lengo la huduma hiyo, mikopo hiyo iweze kuleta manufaa kwa mkopaji. Serikali inataka mikopo hiyo ikitolewa iende ikafanya kazi yake, lakini kubwa zaidi, mifuko yote na programu zote hakikisheni marejesho yake na riba, muwe na riba nafuu ndogo za chini ambazo wananchi hawa wakikopa waweze kurejesha, badala ya kuwa na riba kubwa kubwa ambazo
Washiriki wote wa maonesho haya ambao ndio wamedhamini maonesho haya. Kwa kutambua mchango wao, leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu utawatunikia vyeti vya ushiriki ili kutambua mchango wao katika maonesho haya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa uwanjani leo hii tuna taasisi 110, tuna mikoa 4, halmashauri 19, mifuko ya uwezeshaji 25, taasisi za serikali na binafsi 63 na wajasiriamali 55 pamoja na vikundi vya vikoba vipatavyo 20. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi lina jukumu la kusimamia, kufuatilia na kuratibu shughuli mbalimbali za uwezeshaji wa wananchi kiuchumi ikiwemo mifuko na programu za uwezeshaji. Mifuko hii imeanzishwa kwa ajili ya kutatua changamoto zinazozuia wananchi kushiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi. Changamoto hizo ni pamoja na ufinyu wa vyanzo vya akiba na mapato, kutokuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba na kuwepo kwa masharti magumu ya mikopo kutoka kwenye vyombo vya fedha. Ukosefu wa utambulisho rasmi pia ni changamoto ambayo inawakumba Watanzania wengi, na vile vile ukosefu wa dhamana, ukosefu wa ujuzi wa kuandaa na kusimamia miradi inayokopesheka, ukosefu wa mitaji na riba kubwa na tozo mbalimbali zinazotozwa na taasisi za fedha zimekuwa ni changamoto. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza linaratibu mifuko na programu za uwezeshaji zipatazo 55, ambapo mifuko ni 48 na programu ziko 7. Uratibu unaofanywa ni pamoja na kutunza daftari la orodha ya mifuko, kufanya mikutano na taasisi zenye mifuko na programu za uwezeshaji, kupokea taarifa za utekelezaji wa mifuko hiyo na kuandaa taarifa ya pamoja na kujenga uelewa kwa umma kuhusu uwepo wa mifuko hii pamoja na programu zake. Katika mifuko tulionayo, mifuko 41 inaendelea kutoa huduma kama kawaida, mifuko 7 haitoi huduma kwa sasa isipokuwa inakusanya madeni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa miaka mingi serikali imekuwa ikifanya juhudi mbalimbali za kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa lengo la kujenga uchumi na kuwaondoa katika umaskini. Juhudi hizo ni pamoja na kuanzisha mifuko na programu hizi kwa lengo la kutoa mikopo au dhamana ya mikopo kwa wananchi kwa masharti nafuu, na pia kutoa huduma zinazolenga katika kuweka mazingira bora kwa ajili ya kufanya shughuli za kiuchumi na kijamii kwa ufanisi. Mifuko hiyo tunaweza kuielezea na kuigawanya katika makundi makuu manne, ambayo ni mifuko inayotoa mikopo moja kwa moja, mifuko inayotoa mikopo kwa utaratibu wa dhamana kwa kupitia mabenki, mifuko inayotoa ruzuku na programu za uwezeshaji ambazo ni programu nyingi ni za serikali na chache ni za sekta binafsi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utakumbuka ulituagiza sisi baraza kufanya maonesho haya kila mwaka wakati ukizindua maonesho ya kwanza mnamo mwaka 2017 pale jijini Dodoma. Hata hivyo, mwaka 2018 maonesho kama haya yalifanyika jijini Mbeya na mwaka 2019 yalifanyika mkoani Simiyu.
Zoezi hili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, limekuwa na manufaa makubwa sana kwa wananchi, kwani hufanya mifuko na programu zifahamike zaidi kwa wananchi na kunufaika nayo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya ni maonesho ya 4 na kauli mbiu ya maonesho ya mwaka huu hapa jijini Arusha ni mifuko ya uwezeshaji kwa maendeleo ya taifa. Katika maonesho haya ya mifuko na program pamoja na baadhi ya wananchi walionufaika na wanaoshiriki hapa, Mheshimiwa, kwenye maonesho haya mifuko inatangaza malengo na madhumuni ya kuanzisha kwake, na walengwa wananchi walionufaika pia wameshirikishwa ili kuja kuonyesha bidhaa na matokeo ambayo wameyapata kutokana na mikopo waliyopata kwenye mifuko. Lakini vile vile inaeleza hatua na vigezo na sifa, masharti na taratibu zinazotakiwa kufuata ili mwananchi aweze kupata huduma. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika wiki hii ambayo tuna maonesho haya yalianza tarehe 7 siku ya Jumapili na yataisha tarehe 13 siku ya Jumapili. Katika kitu ambacho pia tutakizingatia katika siku hizi ambazo tutakuwa hapa ni kutoa mafunzo kwa wajasiriamali ambao watakuwa au wananchi wote watakaokuwa wanaingia katika uwanja huu. Katika mafunzo ambayo yatatolewa ni pamoja na ujasiriamali, ujasiriamali wenyewe ni nini, mikopo na jinsi ya kutengeneza maandiko ya biashara na jinsi ya kutunza kumbukumbu za biashara, jinsi ya kuongeza thamani za bidhaa ambazo zinazalishwa hasa bidhaa za kilimo na mifugo, na vile vile masuala ya hifadhi ya jamii. Mafanikio ambayo yatapatikana katika shughuli ambayo tutaifanya siku 7 hapa na ambayo kama ulivyoona mwenyewe imehusisha mikoa mingi, na si hivyo tu, kuna wengine ambao wametoka nje ya kanda ya kaskazini. Tunategemea kwamba itakuwa ni ya manufaa makubwa katika kuelekea uchumi wa viwanda, hususan katika kipindi hiki ambapo tayari Tanzania imeingia katika uchumi wa kati. Tunategemea Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia mifuko ya uwezeshaji na programu ambazo zinaendelezwa na viwanda vinavyoanzishwa ambavyo vingine umeviona ni vidogo lakini baadaye vitakuwa vikubwa, ndiyo njia pekee ambayo itatupeleka katika uchumi wa juu zaidi kutoka hapa tulipokuwa.